Niwaombe sana maintain seriousness ya kukaa ndani humu ili mpate nafasi nzuri ya kusikiliza na kuuliza. Itasaidia sana, kwa sababu mbele ya safari kwenye CV yako utasema nimewahi kushiriki mafunzo ya sensa ya watu na makazi kwa wanahabari wa mikoa ya Njombe na Ruvuma. Huko tunakwenda kwenye kazi nyingine za takwimu, unaweza ukatumika kama mtu ambaye unayo hiyo knowledge. Sasa sisi watu tunapuuza mafunzo. Unamwona mtu amejaza mafunzo mengi sana kwenye CV yake, unamwamini kwenye competence ya yale makaratasi, unamuita kwenye usaili mweupe. Ni lazima wanahabari wetu mbadilike. Ni kwa kiasi gani mwandishi wa habari unajifanyia matayarisho ya kuwa mshindani kwenye ulimwengu unaobadilika? Ni mafunzo. Mtu aliyekava sensa mwaka 2012. Mwaka 2012 Facebook ilikuwa na miaka miwili. Kamusi haikuwa na msamiati unaitwa WhatsApp. Dictionary haikuwa na inaitwa Instagram. Wala hatukuwa na TikTok kwenye kamusi. Anayekava sensa 2022, 2023. Communication iko Facebook, iko Twitter, iko Instagram, iko TikTok, iko TBC, iko ITV, iko online TV, online media. And all the social media you have. Mwandishi wetu wa habari wa leo, acha waandishi wa kipindi kile cha kina marehemu Ken Saro-Wiwa wa Nigeria. Mwandishi wa habari wa leo amejifanyia matayarisho. Wenye fasihi tunafundishana. Mwanafasihi mzuri, mwandishi mzuri ni anayesoma maandishi ya watu wengine. Na yasema haya ili upate nafasi ya kusema nimepata kitu kizuri sana kuhusu sensa ya watu na makazi. Mimi ni mwanahabari, tuwafanyia mafunzo. Ukibeba hiyo spirit utauliza maswali vizuri kabisa. Ukitoka ukiandika, hata muhariri wako anaona na mtu mkoani. Unamwambia muhariri wa gazeti lako, nataka tuanzishe peji maalum matokeo ya sensa ya watu na makazi, article ya wiki, kipindi maalum kwenye redio, matokeo ya watu na makazi. We local radio yako iko Makete, tunataka matokeo ya watu na makazi, kipindi saa 3 usiku, watu wanauliza maswali. Fanyeni ubunifu mzuri, tutengeneze article nzuri, watu waweze kujua dissemination ya yale matokeo, watu waweze kujua dissemination ya yale matokeo, kiwango gani cha hali yetu tulionayo kiuchumi. Yale matokeo ya sensa na vitu vingi sana ambavyo tukivipeleka vizuri kwa wananchi kwenye usahihi, nchi hii tunaenda vizuri sana. Kwa hiyo niwaombe wanahabari, tumieni fursa ya mafunzo ya sensa muweze kuilisha jamii yetu habari sahihi kutokana na kazi kubwa, zoezi kubwa ambalo lilifanyika la sensa ya watu na makazi, ili wananchi waweze kujua wako wangapi kwa idadi, hali zao za uchumi zikoje, ili waweze kupanga vizuri mipango yao ya maisha. Na sisi kwenye serikali tupange vizuri mipango yetu ya maendeleo, na watu wanaofanya uongozi kwenye maofisi wajue namna ya kuwahudumia wananchi wao.
Na kwa maana hiyo sisi sasa tunakuwa na nguvu ya kuhoji, ila shida kubwa, na nadhani Ofisi ya Takwimu ya Taifa NBS imeshaleta sasa changamoto nyingine kwa watumishi na watoa maamuzi zembe wasiozingatia takwimu. Na kwa maana hiyo sisi kama waandishi wa habari na ofisi ya takwimu italeta chachu kuwafanya wa viongozi watoa maamuzi, viongozi wataalamu, viongozi wa ngazi za serikali, vijiji, mitaa, vitongoji, kata na wilaya kuwa makini sana, kwa sababu tayari nyinyi mmesambaza taarifa za kutosha kwa watu na wanazo. Sasa kama mtoa maamuzi hana hii, tayari itamsukuma. Kwa hiyo ofisi ya takwimu unaona kama ni kiboko cha kuwachapia watumishi wazembe. Sasa sisi waandishi wa habari Inatufanya tuanzishe mijadala na kwamba hata kama tunakwenda kwenye ofisi yoyote, iwe shirika la umma, iwe mtu binafsi, iwe serikali ya mtaa, iwe serikali kuu, tuna uwezo sasa wa kuzungumza na kuuliza kwa kuzingatia takwimu ambazo zimefanyiwa kazi na wenzetu wa Ofisi ya Takwimu ya Taifa NBS.
Tunatamani sana waandishi wa habari waseme kile kilichoko, kwa sababu unaweza kuwa mwandishi wa habari wa porojo tu na wananchi wakachanganyikiwa. Na unajua Tanzania tunapenda porojo eh? Lakini inapokuja kwenye swala zima la takwimu na takwimu zilizofanyiwa kazi kitaalamu kweli na utafiti unaohusikana na takwimu halisi, ni vizuri waandishi wa habari wakawa na nguvu sana katika eneo hilo. Wanapotoa taarifa iaminike, na wanapotoa taarifa ikubalike. Hata watu wakianza kuzungumza wazungumze kile msingi wa taarifa ile, sio mradi tu hadithi, kwa sababu takwimu ndilo inalojenga nchi. Ndio maana sisi wenzenu wa NBS tunafanya hii shughuli ya kuwafundisheni nyinyi huu taaluma. Na bahati mzuri wakati wote attention mnayoitoa katika masomo haya yanakuwa kubwa sana. Na toka tumeanza sisi kazi ya kufanya kazi na nyinyi, hasa wakati wa sensa, hatukuwahi kuexperience kupata taarifa ambazo sio sahihi. Hatujawahi kuexperience. Maana yake ni kwamba mmejifunza vizuri, na naomba mfanye hivi. Duniani kote waandishi wa habari ni highly professional. Tunaweza kusema sijui nini nini, lakini hapana. Nchi ikitaka kwenda vizuri ni kuwaweka waandishi wa habari vizuri.
Mimi ni mwandishi wa habari ambaye ninajikita sana katika masuala ya ukatili katika mkoa wetu wa Njombe na nje ya mkoa wa Njombe. Kwa hiyo kuna wakati nilikuwa napata changamoto hasa ya upataji wa taarifa za maana ya takwimu. Unaweza ukakosa takwimu halafu ukaishia tu kuzungumza kwamba ukatili katika mkoa wa Njombe umepungua ukilinganisha na mwaka jana. Mwaka jana kulikuwa kuna kiasi gani cha ukatili na mwaka huu ukatili umekuwa kwa kiasi gani? Kwa hiyo hii itanisababisha mimi kutumia takwimu zaidi ili kumfanya hata msikilizaji aweze kuelewa ni kitu gani ambacho mimi ninakiongea na tofauti ambayo mimi ninaizungumza inatokana na takwimu ambazo ni za kiasi gani. Ushirikishwaji wa matokeo ya sensa ya mwaka 2022 ni mkubwa kwa waandishi wa habari kwa sababu kwanza kabisa imetambulika kwamba waandishi wa habari ndio ambao wanaifanya jamii iweze kuelewa vitu kwa haraka na iweze kuelewa vitu kwa wakati. Kwa hiyo kwa maana ya kutoa mafunzo, kwa maana ya kushirikishwa katika kila hatua wakati wa sensa, imerahisisha pia kwa jamii kuweza kutambua nini maana ya sensa, kuweza kujua umuhimu wa sensa na nini malengo ambayo serikali imeyaweka ili watu waweze kujitokeza kuhesabiwa. Lakini pia imerahisisha watu kutambua katika kijiji chao labda kuna kitu gani ambacho kimekosekana, na ili kitu kile kiweze kupatikana itatumika nini ili kiweze kupatikana, ambacho tumejua kwamba ni takwimu ndizo ambazo zinaweza kupeleka maendeleo katika kijiji, ni takwimu ndizo ambazo zinaweza zikafanya kijiji fulani ama mtaa fulani uweze kunyanyuka. Kwa hiyo waandishi wengi wa habari wamepata mafunzo haya na kwa kiasi kikubwa wameyatumia ipasavyo, na ndio maana kumekuwa kuna mwamko kwa maana ya watu wengi kujitokeza kuhesabiwa, japo kulikuwa kuna zile sintofahamu za kwamba kuhesabiwa kutokana na tamaduni tofauti tofauti, kila mtu alivyokuwa anaelewa. Kuna wengine walifika mbali zaidi wakaingiza mpaka imani za kishirikina, lakini mara baada ya kupata elimu ambayo hii elimu sasa imetokana na waandishi wa habari kupata mafunzo mbalimbali, imesaidia watu wengi kuweza kujitokeza kuhesabiwa, na sasa hivi tunazungumzia takwimu ambazo tuko nazo katika nchi yetu.
Lakini takwimu hizi hazina maana kama hatutazitumia kwa ajili ya kusukuma maendeleo yetu, kwa maana kwamba tulinganishe tulikotoka, tulipo na maoteo tunakokwenda. Na kwa sababu redio nyingi hapa nchini ambazo ni local, online TV, blogs, website hazina vitu vya kutosha, nadhani ofisi ya mtakwimu mkuu wakienda kutoa mafunzo mengine zaidi jinsi ya kuweza kulink wanavijiji, kazi wanazofanya, shughuli wanazofanya mijini na vijijini, kwa kweli tutakuwa na taarifa nyingi sana na taarifa zetu zitakuwa zinakimbiliwa na watu. Kwa hiyo ofisi ya mtakwimu inatupa uwezo sisi kama waandishi kuleta mijadala, ajenda Ya kitaifa kabisa au ya kimkoa au ya kiwilaya, nini kifanyike ili watu waweze kuishi maisha bora na endelevu. Na tunachoshukuru tumejifunza kwenye mafunzo yetu ya siku mbili kwamba saa hizi tuna taarifa za kitaifa, za kimikoa, wilaya, halmashauri, kata mpaka kata. Lakini tumeelezwa kwamba hii sio mwisho, wataendelea kutafuta taarifa mpaka za vijiji.
Sasa tumieni hii fursa vizuri, ili kesho mnapoenda kukava habari, mwananchi ni habari zaidi, sio tu kwenye negative tu. Mwananchi ni habari kwenye uchumi, kwenye afya, kwenye kilimo, kwenye elimu. Unapata ule uhalisia ambao sio artificial. Anayekusikiliza akatamani kukusikia.
Tutaanza kuandika taarifa ambazo zinakuwa zina reason, zinatoa na suluhisho, kwa sababu ukieleza kama kuna tatizo la udumavu, lazima utafute tatizo ni nini kinachosababisha udumavu, lakini solution ni nini. Kwa hiyo kwenye habari yako utaeleza takwimu, hali ya udumavu ilivyo, labda kwa miaka 5 nyuma ilikuwaje, kwa sasa ikoje na nini kifanyike ili kuweza kutatua. Kwa hiyo mtu akisoma taarifa yake anapata taarifa iliyo kamili, lakini pia kama anaamua kuchukua hatua anachukua hatua. Kwa hivyo kupitia mafunzo haya kuna vitu tulikuwa tukipata wakati mgumu sana kuvifanya, kwa maana kujua idadi ya majengo, kujua labda Njombe labda kuna wakazi wangapi, unaona eh? Kwa hivyo kwa sasa unaweza kuingia mtandaoni ukaangalia hata picha labda aidha kupitia satellite ukaangalia labda Njombe ina huduma za afya ngapi. Kwa hivyo ushirikishwaji wa waandishi wa habari katika zoezi la sensa ni mkubwa sana, kwa sababu tangu siku ya kwanza vyombo vya habari vilitekeleza majukumu yake kwa kiasi kikubwa, na jambo zuri ni kwamba baada ya sensa tumeendelea pia, mmeendelea kama serikali imeendelea pia na zoezi la kuweza kutumia vyombo vya habari kueleza kitu gani kilikusanywa na kitu gani kinatakiwa kufanyika ili kufikia labda target ya serikali. Kumbuka kwamba sensa, ripoti ya sensa, mimi binafsi wanaona kama ni roadmap ya maendeleo ya nchi, kwa sababu ripoti ya sensa ndio ambayo itakuonyesha kwamba mkoa fulani kuna huduma fulani ama hakuna huduma fulani, labda kuna shughuli za kilimo fulani, uwekezaji wa aina gani unatakiwa ufanyike. Kwa hivyo kupitia ripoti hii, kama ikitekelezwa vizuri, kama ikifanyiwa vizuri recommendations za wale maofisa, nadhani nchi kuna sehemu tunafika.
Na tunamshukuru Mungu kwa ajili yenu nyinyi. Mtandao wa wananchi kuhesabiwa ilikuwa karibu wote wamehesabiwa. Karibu nchi nzima wamehesabiwa ukweli kuu. Na contribution yenu ni asilimia kubwa sana. Kama ninavyosema hivi 8 na 8, hata tungesimama, hata mkuu wangu wa mkoa akisema atasemea sehemu moja, lakini kama sio disseminated na nyinyi inakuwa ni tatizo. Kwa hiyo ni watu muhimu sana kufuatana na maendeleo ya nchi yetu.
Kwa hivyo kupitia takwimu ambazo zimekuwa served kupitia internet zinakwenda kurahisisha utekelezaji wa majukumu yetu. Kwa hivyo serikali, ambacho naweza nikashauri ni kwamba itumie ripoti ya sensa kutekeleza masuala mbalimbali ya maendeleo na shughuli mbalimbali kwa ajili ya maendeleo ya taifa. Lakini pia iongeze nguvu kwa vyombo vya habari kuhakikisha kwamba kwa mfano hizi trainings, iongeze kasi ya kutoa elimu kwa waandishi wa habari kuhusiana na hizi sensa ili waelewe zaidi, kwa sababu kadiri mwandishi anavyoelewa ni rahisi kupeleka taarifa kwa umma na umma wanaelewa zaidi, wanaamini zaidi chombo cha habari kuliko hata mwanga mwenyewe wa tukio. Ichukue ripoti ambazo, kwa sababu obvious ukiandika ripoti lazima uandike kama kuna tatizo utaandika tatizo, kama utaandika solution utaandika solution. Kwa hivyo kuna maeneo yanaweza kuonekana yana idadi kubwa ya watu lakini huduma ni ndogo. Nadhani kupitia ripoti ya sensa inapaswa kuangalia pale kufanyia kazi ile. Yaani isichukuliwe kama, kwa sababu uwekezaji mkubwa unafanywa kwenye sensa, kwenye zoezi la sensa, fedha nyingi inatumika, lakini matokeo yasipofanyiwa kazi ni kazi bure.
Itakuwa hakuna tofauti na zile zingine sensa zingine, hakuna. Wamehesabiwa watu, mafaili yapo kwenye ma archives, basi nasubiri miaka 10 mingine. Lakini sensa hii hapana, it's going to be alive kwa miaka 10 yote. Ndio maana ule mwongozo una uhai wake kuanzia Novemba ya mwaka ule mwaka jana mpaka mwaka 2032, mpaka 2032 itakuwa live. Wananchi tunaenda mpaka kwa wananchi kuwafundisha hii ya sensa ya kwenye ramani. Wanaona kabisa kijiji hiki shule iko pale, watu wako 10 tu. Kijiji kile shule hakuna, watu wako 100. Wananchi wanazungumza kwamba imekuwaje sisi watoto tunakwenda kilomita zote hizi hatuna shule. Kwa hiyo inapokuja kwenye mipango kuanzia chini, wananchi watakuwa napanga kwa uhakika wa takwimu.
Sio tu wanasema tu mradi wanataka kusema, au mwanasiasa mmoja ana influence. Hapana. Influence iende kwenye takwimu. Na nani anapeleka hizi habari? Kwa ninyi wenzetu.
Popote ulipo, matokeo ya sensa, mipango jumuishi.
Yapo kwa maendeleo endelevu.